Ni kikao cha nne cha robo ya mwaka 2020-2021. Hatimaye kikao hicho kimeweza kuonyesha dhamira njema na hali halisi ya kuona mikakati iliyopangwa inaenda kutekelezwa, lengo hasa likiwa ni kutatua kero, changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Lakini pia suala la nidhamu nalo pia limeweza kupewa kipaumbele sana, hasa katika sekta zote za utendaji wa kazi. Hebu tusikilize kila ambacho kilichokuwa kikirindima katika kikao hicho. Langu mie jina naitwa Nasir Abbas, ni bora tubaki na Thinkers TV.
Serikali inapotoa fedha kwa ajili ya kufanya hii miradi, nia yake fedha hiyo itumike haraka na mwisho wa siku miradi ishe kwa wakati. Tumetembea, tulienda Masechu, kuna bwalo pale. Serikali ilituletea milioni 100. Siku tumefika pale tunauliza hili bweni mpaka likamilike linahitaji tena liongezewe shilingi ngapi? Unaambiwa milioni 90. Yaani jengo lilikadiriwa kujenga kwa milioni 100. Hesabu sasa tunaletewa kwa jengo litajengwa kwa zaidi ya milioni 190. Kwa hesabu za kawaida haiwezekani. Niombe mstahiki meya, kuna vitu ambavyo tutahitaji tuminyane. Na nyinyi kama sehemu ya madiwani, niwaombe tuwe wakali kwenye miradi, ni ya kwenu. Leo DC yupo, leo watumishi wapo. Sisi tutasaidiana na nyie, tutaondoka, lakini hapa ni penu. Miradi ikiwa ovyo, wa kulaumiwa ni nyinyi pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba, tunapofika kwenye sekta ya miradi, tunapofika kwenye sekta ya matumizi ya fedha za serikali, kwa kweli tusitazamane usoni. Na mimi nitawashukuru sana kama mtakuwa hivyo. Msimtazame mtu usoni. Kafanya matumizi ambayo hatuafikiani nayo, tuna sababu tuwe wakali. Ninaombeni niwakumbushe, Tanzania wengi tumekuwa madaktari wenyewe, mainjinia wenyewe, sio wanani wenyewe. Kuna watu wanapinga habari ya chanjo, wengine hata utafiti hawajafanya, hawajui lolote, kaamka tu na kusema kuwa sitaki kuchanja, sitaki kuwa wa majaribio. Ninaomba dunia nzima sasa wimbo ni huo wa chanjo. Dunia nzima sasa wimbo wanaimba corona. Afya ni ya mtu mmoja mmoja. Niwaombe, oneni uzito, nendeni mkapate chanjo na mwisho wa siku ukae salama. Kwa wale ambao wanaona hawana sababu, basi kaa bila sababu hiyo, sisi tutakusaidia tu kukuzika. Ninaomba nirudie, kwa wale ambao mnaona hakuna sababu, kaa bila sababu, sisi tutakusaidia kukuzika. Hatutaki tufike huko, na ndio maana tunapita tunatoa elimu. Oneni umuhimu wa kwenda kupata chanjo, ni kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe.
Kikao hiki tulikuwa tunajadili masuala mazima ya kuhakikisha maendeleo, pesa za miradi zinatengwa kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya maeneo yetu yanaonekana, hususan miradi ya ujenzi na miradi mingine.
Vipi kwa upande wa kata yako, miradi ya maendeleo ipoje? Hali ipoje?
Sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nawashukuru na wataalamu wa jiji la Tanga. Mimi ndani ya kata yangu ya Mabawa maendeleo yanaonekana kwa sasa, na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha moram, lakini madarasa ya sekondari tumejenga madarasa 10 na sasa hivi tuna madarasa mengine mawili pamoja na ofisi tunamalizia, lakini vile tuna mifereji ambayo tunahakikisha kwamba maji hayatuami kwenye maeneo yetu kwa kiasi kikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hiyo hali sasa inaenda kuondoka.
Wananchi wategemee faida nzuri katika halmashauri yao ya jiji la Tanga na wategemee maendeleo, hususan viongozi wetu tulionao na sisi madiwani wao. Wategemee tu kwamba kero zao nyingi zitatatuliwa ndani ya jiji letu la Tanga.